Hapa ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume, Musoma mkoani Mara, ambapo unachezwa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya wenyeji Biashara United Mara dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Raj Athman Matenge na MK14 Meddie Kagere. Leo kutakuwaje? Biashara United Mara wakiwa wameanza na washambuliaji wawili mbele, Tarek Simba na Deogratias Judika Mafie, top scorer wa Biashara United akiwa na mabao 4 mpaka sasa. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji 7 ambao walikuwa hapo kwenye mchezo wa kwanza wameanza katika mchezo wa leo, akiwemo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Joash Onyango, Wawa Ndemla, Bernard Morrison na Mzamiru Yasin Saidi. Waamuzi wa mchezo wa leo, Simba wakiwa na alama zao 39 katika msimamo, wanacheza dhidi ya vijana wa Francis Baraza. Lakini ni dakika moja ya ukimya kuomboleza kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza rais wa Zanzibar. Hiyo ni dakika moja ya ukimya. Tuzo ya mwezi Januari kwa mchezaji bora Deogratias Judika Mafie, top scorer wa Biashara United akiwa na mabao 4 mpaka sasa, anachukua kitita cha milioni 1 kwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Januari ama mwezi wa kwanza. Lakini tuzo hii ama mwezi Januari umekuwa ni mwezi wa Biashara United, unaweza kusema hivyo, kwani mbali na Deogratias Judika Mafie ambaye anakuwa mchezaji bora wa mwezi Januari, kocha Francis Baraza wa Biashara United naye pia ni kocha bora wa mwezi Januari. Hivyo mwezi Januari umekuwa ni mwezi wa biashara. Kama ulipata hasara basi ni kwako, lakini Biashara United wao kwao umekuwa na faida kubwa sana mwezi huu. Mlinda mlango James Cleus Atuba akiwa na nafasi ya kuonesha ubora wake baada ya kutokuwepo kwa Daniel Johannes Mgore aliyekuwa na majukumu ya timu ya taifa chini ya miaka 20. Kabumbu ikiwa imekwisha anza. Mlinda mlango James Cleus Atuba akiwa na nafasi ya kuonesha ubora wake baada ya kutokuwepo kwa Daniel Johannes Mgore aliyekuwa na majukumu ya timu ya taifa chini ya miaka 20. Kabumbu ikiwa imekwisha anza. Bernard Morrison jaribu kumvika mtu kikoi, anachezewa foul, ni free kick, faida kwa Simba.
Bernard Morrison kata anajaribu kuondoka eneo,
BM3 Bernard Morrison anaweka mpira mmoja ndani, anakamata mlinda mlango James Turi ya mpira huu anaweza akafanya jambo kwa Biashara United, weka mpira mmoja ndani huko, anakwenda Aishi Manula, yuko chini bado. Aishi Salum Manula amenyanyuka, inajazwa cross nyingine ndani, anacheza Serge Pascal Wawa. Mwamuzi ameita madaktari kwa ajili ya kuja kumwangalia Aishi Salum Manula ambaye yuko chini akiugulia maumivu.
mpira wa adhabu ambao ulikuwa umechongwa. Aishi Manula alienda kugongana juu kule wakati ameruka kucheza na Leni Vedastus Kisu. Ukiangalia alimgusa kwa mkono wake wa kulia Leni Vedastus Kisu. Mchezaji
Inawekwa kona nzuri ndani, anakwenda Aishi Manula anakosa.
alijaza kona ile papi nasi bila shaka yule. Ilikuwa ni kona nzuri.
Inawekwa cross ndani ya MK14, wanakaa imara. Inawekwa kona ndani huko, anakosa kwenda nje, ni goal kick. Ni perfect kwenda ndio ameucheza ndani huko, anakuja kucheza Abdul Majid Yahya Mangalo. Ndemla aliyemuona ni Serge Pascal Wawa Sultan offside. Tayari kwa katika eneo la kuotea, ingawaje inakuhitaji kuwa jasiri sana kusema ameotea Serge Pascal Wawa. Shomari Kapombe kwenda kusaidiwa na Bernard Morrison. Mwamuzi anasema amecheza foul, faida kwa Bernard Morrison, faida kwa Simba. Kienda kucheza ndivyo sivyo.
Baraka Makoba yule. Bernard Morrison ilikuwa ni eneo ambalo kama angegeuka huenda angesababisha madhara makubwa.
Ameutenga mfupi kwa Perfect Chikwende, kwa mpira moja ndani huku. Oh, anacheza mlinda mlango madadi sana James Klaus Atuba. Ndemla ameujaza tena ndani huku Bernard Morrison! BM3 Bernard Morrison katika ardhi ya Musoma mkoani Mara anawanyanyua mashabiki wa Simba kunako uwanja wa Karume. Ni yule yule ambaye aliwafurahisha Simba katika ardhi ya Dodoma, ndio ambaye anakuja kuwafurahisha tena Simba katika ardhi ya Musoma. Ukubwa wa wimbi haupotezi uelekeo wa samaki kwenye maji, ndicho ambacho anaonyesha Simba katika ardhi ya Musoma. 1-0 akiongoza mabingwa wa nchi. Anakwenda kupambana tena Bernard Morrison, anacheza mlinda mlango. Ibrahim Ndunguli anacheza zaidi katika eneo la kiungo cha ulinzi, licha ya watu wengi kumfahamu kama mlinzi wa kati. Madaha na machejo ya mlinda mlango Ea Manula alikwenda akaucheza kwa kifua ukatulia kama vile umeingia kwenye mtungi hivi, akitoka kwenye timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Hili ndicho hichi ambacho kimewafurahisha na kuwanyanyua wekundu wa Msimbazi Simba, wakijua kwamba ameotea mabeki wa Biashara United, lakini alikuwa onside BM3 Bernard Morrison na akauweka kambani kuandika bao la kuongoza. Ndemla ameweka ndani huko kwenda kucheza akidhibiti hali ya mambo na kuisalimisha Biashara United Mara.
Bila shaka Tadeo Lwanga alicheza Ndemla na Perfect Chikwende, haikuwa na ulazima wao kucheza foul kwa sababu bado walikuwa wengi kinamba kwenye kumdhibiti,
Umemtoka mlinda mlango. Mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi anasema amechezewa ndivyo sivyo. Aishi Salum Manula, ile inaitwa kubeta mpira.
na bila shaka alienda kuutisha kwa mkono ule mpira Deogratas Judika Mafie yule.
Perfect Chikwende, Perfect Chikwende anajiweka katika nafasi ya kwamba hajamgusa na hajamchezea madhambi Dennis Nkane, wakati Francis Baraza akisisitiza kwamba amempiga kwa kiwiko. BM3 Bernard Morrison na bao lake la tatu katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Aliuita mbali sana, Wadigo wanasema kauraki za bwana, yani ameuagizia namna hii, lete hapa na ukafika kama ulipoagizwa hivi, na akaenda kumtafutia sehemu nzuri James Setuba. Ndemla ameutambaliza kwa yule yule Bernard Morrison BM3, anauchip tena ndani kumtafuta MK14. Pasi inakuwa ndefu na inakwenda nje, inakuwa ni goal kick.
Bernard Morrison pasi yake bila shaka aliitanguliza mbali zaidi, ikawa ngumu.
Simba haraka kwa Bernard Morrison, inatengwa pasi moja nzuri sana ile nafasi sasa kwa Perfect Chikwende, unakwenda nje, na ni baada ya kazi moja nzuri sana ya kumharas kutoka kwa Abdul Majid Yahya Mangalo. Walinzi wenzake namna gani ya kuweza kucheza na kutimiza majukumu yao ya kiulinzi.
Bila shaka Perfect Chikwende anahitaji kuongeza kujiamini zaidi. Wakati anaupiga ule mpira macho yake yote,
Bado ni kwa Bernard Morrison, ameucontrol vizuri. Mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo. BM3 Morrison,
wakati anajaribu kugeuka Tarik Abdallah Simba, lakini hata alichokifanya bila shaka kinaiweka Biashara sehemu salama zaidi na muda wa kujipanga zaidi kuzuia hiyo foul.
Bernard Morrison, goal kick.
Bernard Morrison alifanikiwa kuvusha mpira kwenye ukuta, lakini mpira ukapita pembeni ya lango.
CG Pascal Wawa Sultan, Bernard Morrison, pasi ya kifua kwa Ndemla. Mpira wa mwisho kuchezwa katika dakika 45 za kwanza.
Ahmad Simba kutoka Kagera, mwamuzi wakati akipuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa ngwe ya kwanza ambayo man of the half anakuwa ni Bernard Morrison BM3, na Simba ndio anakuwa wanufaika zaidi wa kipindi hiki cha kwanza baada ya kufunga bao, lakini pia tu vitu tukionekana katika miguu ya Bernard Morrison akifanya kile ambacho huwafurahisha mno mashabiki wa Simba pindi anapomiliki mpira. Tia Bernard Morrison. Kimepulizwa kipenga cha Ahmad Simba kutoka Kagera kiashiria kuanza kwa kipindi cha pili. Ni Biashara United Mara dhidi ya Simba Sports Club. Amegeuka Ramadhan Chombo. Dennis Nkane
Gadiel Michael alilaza miguu yake yote miwili pale,
kwa mpira mmoja mzuri anacheza Aishi Manula, bado nafasi Tarik inapotea nafasi kwa Mpapi Nasib Salum. Chombo tena, Ramadhan Chombo anacheza Aishi Salum Manula kwa mikono yake miwili. Wamekwisha anza tayari. Dennis
alikuwa anajaribu kupita, lakini anavyocheza ule mpira Dennis Nkane ulikuwa tayari.
MK14 tena, dakika ya 56, wanaoongoza ni Simba. Perfect Chikwende, vipasi yake na kuja kudhibitiwa na kutolewa. Ana watu watatu pembeni yake, anautenga ule mpira kumtafuta Saidi Hamis Juma Ndemla. Morrison! Bernard Morrison yuko ndani ya nyavu, mpira ukienda nje ya uwanja.
Pasi nzuri Bernard Morrison, yeye na nyavu. Bahati mbaya ule mpira aliudokoa hivi ukaenda juu ya lango, alipoteza ama utulivu wake ulikuwa hafifu kwenye penalty area. Miongoni mwa nafasi za maana Mohamed Hussein akiwa ameingia.
Perfect Chikwende tenga pasi kwa BM3, Bernard Morrison anaweka tena kwa MK14. Abdul Majid Yahya Mangalo akifanya kazi ya ziada, kazi ya heshima katika eneo la ulinzi la Biashara United. Mpapi Nasib katika ardhi ya Musoma. Ramadhan Chombo ameweka mpira mmoja ndani huku anaucheza na kupaka mafuta mlinda mlango Aishi Manula, bado hatari hajaondoka. Inawekwa cross nyingine, anacheza Aishi Manula, nafasi nyingine. Bado Deogratias Mafie anaukosa. Ni shambulizi kwa Simba sasa. Saidi Hamis Juma Ndemla. Ni michezo miwili tu ndio ambayo Biashara wamethubutu kupata bao dhidi ya Simba. Sare ya 1-1 kwa bao la Innocent Edwin ikiwa la kusawazisha baada ya bao la Clatous Chota Chama dakika ya 17. Wanakaa imara Biashara United na kuanza shambulizi wao. Ramadhan Seleman Chombo, Deogratias Judika ameunawa na kadi ya njano ikitoka kwa Joash Onyango. Alama Biashara dhidi ya Simba ni sare ya 1-1. Gershon Kabeja akiingia kutoa nafasi Biashara. Chombo kwa Christian Ziga, mpira mzito sana kwake unakwenda nje na kwa kurushwa kuelekezwa Biashara United Mara. Mchezo pekee ambao wamefanikiwa kupata alama Biashara dhidi ya Simba ni sare ya 1-1. Gershon Kabeja akiingia kutoa nafasi ya Christian Ziga, mabadiliko akifanya Gershon Kabeja
Bila shaka ni mabadiliko ambayo mwalimu Francis Baraza anahitaji kuongeza kasi.
amewatundika Biashara United katika michezo mitatu tofauti. Meddie Kagere aliwafunga uwanja wa Benjamin Mkapa katika ushindi wa Simba wa mabao 4-0 akifunga bao dakika ya 57, lakini akawafunga tena katika ushindi wa mabao 3-1 ambao waliupata Simba Februari 22 mwaka jana, na akawafunga tena mara tatu mfululizo dakika 22 katika ushindi wa 2-2 ambao waliupata Simba dhidi ya Biashara katika uwanja huu huu wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma. Hivyo ni mchezaji ambaye nyavu za Biashara pengine anazijua zaidi. Shomari Kapombe.
Chezewa foul Bernard Morrison, ni free kick kuelekezwa Biashara. Akicheza ndivyo sivyo kiungo wa Biashara United Baraka William Makoba. Kadi ya njano akionyeshwa Baraka Makoba. Mabadiliko mengine yakifanyika kwa upande wa Simba, Said Ndemla akitoka nafasi yake ikichukuliwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C. Amepita MK14, anausafirisha kumtafuta Perfect Chikwende. Perfect Chikwende, Chikwende Perfect. Anautenga kwa MK14, anauacha kwa Bernard Morrison kuja kuucheza, lakini anasema umekwisha vuka goal line.
Namna ambavyo pasi ya mwisho ya Meddie Kagere na kucheza mpira ukiwa tayari umetoka. Hiyo hapo Bernard Morrison, wakati huo goalkeeper James Cleo alikuwa anajiuliza, Chikwende alipaka rangi kwa muda mrefu sana ule mpira na alikuwa na uwezo wa kuachia pasi moja,
Yuko chini Tadeo Lwanga, mwamuzi anasema ni advantage kwa Simba, bado anamiliki mpira. Mwamuzi analazimika kuita madaktari kuja kumpa. Anaotoa umiliki wa mpira Lenny Vedatus Kisu, anachezea foul, ni free kick, faida kwa Biashara United. Kadi ya njano inakwenda kuoneshwa kwa mfungaji wa bao la Simba na mfungaji wa bao pekee katika mchezo huu mpaka sasa, BM3 mzee wa kukera Bernard Morrison. Ameandikwa mara mbili kunako kitabu cha Ahmada Simba, akiandikwa kwa kufunga bao na akiandika kwa kuoneshwa kadi ya njano.
na amefanya foul ambayo si ya lazima, pata kadi.
Yuko chini Bernard Morrison na tayari madaktari wamekwisha ingia kwa ajili ya kumganga, na ikiingia pia Machela kwa ajili ya kumchecheza nje. Kuna muda alinyoosha mkono akiashiria kitu, pengine alikuwa anaomba kufanyiwa mabadiliko kutokana na vile ambavyo anajihisi mwilini mwake. Alishaomba kufanyiwa mabadiliko. Tathmini ya kwanza huwa unajifanyia mwenyewe kabla ya kufanyiwa. Akaomba kutoka na sasa anatolewa kwa kuchechezwa nje kwa Machela, lakini ana wasiwasi, mbona kama mtumbwi unaanguka huu. Kagere, Bernard Morrison amekwenda nje na nafasi yake ikichukuliwa na Hassan Saleh Dilunga HD. Kama mwamba wa Lusaka amewekewa pembeni Shomari Salum Kapombe, anacheza cross ndani ya MK14, nafasi nyingine, offside, offside. Kibendera cha line 2 kilikuwa juu, naam, hakuna bishi, alikuwa katika eneo la kuotea MK14 Meddie Kagere kabla ya mpira wa Perfect Chikwende.
Wakati Shomari anaugusa ule mpira, Kagere alikuwa kwenye eneo la kuotea. Chikwende alipoweka Abdul Majid.
Yanafanyika mabadiliko mengine. Yusuf Athman, mfungaji wa bao katika mchezo uliopita dhidi ya Mwadui Football Club kwa Biashara, nafasi kwa Simba inawekwa cross ndani huko, Perfect Chikwende anaocheza Abdul Majid Mangalo, mcheza Ndunguli, Ndunguli Lenny Vedastus Kisu kwa kujiamini sana na kwenda kumfinya MK14. Mara ya mwisho kupata clean sheet ni ushindi wa 4-0 ambao aliupata. Ni kona ya tatu akipata Biashara, inawekwa ndani huko kwenda juu, unakosa ule mpira, ukienda nje inakuwa ni goal kick. Ameucheza mara mbili. Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Alama tatu nyingine wakizipata Simba katika uwanja wa Karume, akisikitika na kuumia kweli kweli nahodha Abdul Majid Yahya Mangalo. Wakipoteza alama nyingine, nguvu zote zinamwishia. Full time kutoka uwanja wa Karume hapa Musoma mkoani Mara. Biashara United wanajeshi wa mpakani 0, mabingwa nchi Simba Sports Club 1. Bye bye na wakati mwema.